Jamani, huyu ni mtu, sio mchawi. Huyu anaamua tu kuwachezea akili zenu.
Sio mtu
Sio mtu
Wewe.
huyu, sio mtu
blaza, sio mtu.
Yule ni mtu.
kabisa,
Blaza, sisi
Yeye mnaogopa
sio mtu,
sisi na zetu tuna
ogopa nini? Wewe. Wewe ndugu, wewe kama unaamua kuna nini ujue unazingua ujue.
Wewe mtu wa
Ujue unazingua.
sio wewe, angalia wamama wote wamekaa huko wanaogopa, huyu sio mtu huyu.
Acha kuwatisha watu wewe. Wewe.
Watu sisi
Ujue tukikufuata hapo.
Wamelala, watu wamelala.
Ujue tukikufuata hapo, ujue tukikufuata. Ujue tukikufuata wewe.
anakuja.
Nakwambia jamani, anatisha huyo.
Anakuja.
Okay, mtazamaji wa Fetty Media, tupo maeneo ambayo inasadikika kwamba kuna ushirikina ndani yake. Nimeweza kupigiwa simu na wadau kama unavyoona na wameweza kunisimulia kwa ufupi, lakini tumeweza kufika na kama unavyoona watu walivyokusanyika, kuna tukio moja la ajabu sana ambalo likiendelea hapa. Sasa kameramani wangu. Kwa kaka, vipi hapo?
Shwari vipi?
Kwema?
Kwema, niambie.
Okay, na imani wanakijiji hapa nimepigia simu na kunielezea kwa ufupi ni kwanza imekuwaje?
Kama ulivyopigiwa simu ya kuna tukio moja ambalo tunaliona hapa ambalo sio la kawaida sana.
Na watu kibao.
Kwa ndio maana tumewapigia simu mje hapa kama wana media.
Yeah.
Muone jinsi gani mnaweza mkalifikisha kwa jamii wakaja kusaidia hapa.
Yaani sijakuelewa kindani zaidi. Unaweza kunipigia simu na kunisimulia, lakini mpaka sasa hivi bado nipo njia panda juu. Kusema si kuna mtu nini?
Tukio kuna mtu ambaye ikifika mida kama hii ya anakuwa anaonekana mitaa ile pale.
Nita hivi.
Mitaa iko pale chini anaonekana kuna mtu kama kavaa shuka jeupe kwa jinsi inavyoelezewa na wamama wanaenda sana kutupa taka kule mida kama hii usiku. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu kama anaonekana kule. Mimi wakati naambiwa sikuamini, lakini na mimi juzi nimetoka usiku. Umeona? Nilikuwa nimeenda kutupa taka zangu ghetto pale sana, naona kama kuna mtu design fulani kama simuelewi kabidi nirudi kwanza nimshtue mshikaji wangu wa ghetto la pili pale. Nimwambie kuna nini? Umeona? Yeye nilivyomwambia naye hajaamini, naye akasema twende naye kwenda kumuona pale. Kwa mbali kamuona, akasema kweli, tukawa tumeitana sasa hapo, umeona? Ndio tukawa tupata idea bwana, kwa nini tusiwapigie kuna media fulani waje tuwafanyie tusaidie kama kitu kama inawezekana hichi. Umeona?
Pengine labda mshalifikisha katika ngazi ya serikali za mitaa labda.
Sijajua pake mimi sishindi sana nyumbani, labda sijajua upande wa wanawake au vipi.
Kwa hiyo ushindi homo. Hapo kuna mtu ambaye anashinda homo.
Ndio bwana sidhani.
Watu wote wenyewe mmeshinda kweli kwenda pale kufuata
Labda ungeongea na mama pale.
Kwa hiyo huyo mtu ambaye amekaa hapo ni mtu wa kawaida ama sio binadamu? Maana sijaelewa inakuwaje. Ni mtu wa kawaida maana amekaa.
Kiukweli hapo si hatumuelewi, sio mtu wa kawaida. Alafu hii imetokea hivyo kwa sababu kuna mji wa tatu pale. Umetokea msiba kama wiki moja hivi imepita. Umeona, yani kabla ya huo msiba kulikuwa hamna tukio kama hilo, lakini baada ya msiba kutokea pale naona kama yani kama naunganisha matukio kama inaweza kawa kinahusika kitu fulani hapo, kwa sababu kabla mbona ya nyuma kulikuwa hatuoni tukio kama hilo. Umeona?
Pengine labda kuna mtu tu anataka kuwatisha.
Hapana, sio mtu huyo hapo.
Eti wanangu.
Mimi sidhani kama ni mtu.
Hapana, sio mtu.
Eti akina mama huko au ni mtu tu anataka kuwatisha.
Maana jambo sio la kawaida kabisa.
Naona kuna wamama hapa wanaogopa na wenyewe. Eti habari zenu?
Salama kwema.
Kwema kabisa, sijui nini.
Sitashukuru Mungu Bwana, tumeshukuru media kuja kutembelea huku, maana kuna tukio ambayo hata hatulielewi huku. Maana bila karibia yani wiki sasa hivi, yani mida ya jioni kuna mtu waga tukienda kutupa mataka huko bondeni tunamuona amevaa shuka jeupe, yani hatumuelewi huyo mtu ni wa design gani. Alafu kila ikifika mida saa 1 saa 2 ndio anaonekana mida hiyo huko bondeni, yani bado hatujamsoma kama,
Pengine labda ni mtu tu anataka kuwatisha, nyewe mnahisi kama ni mchawi.
yani kila hiyo mida ikifika ndio tunamuona, yani hatujamuelewa bado mpaka dakika hii.
Kwa hiyo hapo mnataka tuende kwa pamoja, si ndio?
Labda nyewe tuende kwa pamoja mtamuona.
Sasa kama nyewe mnaogopa, si tuendeje sasa? Wakati wenyeji nyewe ndio wenyewe wenyeji sasa mnaogopa.
Sema tujaribu kwenda kumuona, lakini ili nyewe wana media muone, mnaweza kuziwa labda sisi tumewapigia simu labda tunawadanganya, lakini ni kitu ambacho ni cha kweli. Mtu anaonekana, hata mama wenyewe wamethibitisha mida kama hii, umeona wakienda kutupa taka kule wanamuona mtu kweli. Umeona anavaa shuka. Yaani kila mida yenyewe ndio hii, ndio maana tumewapigia labda muda ukifika ndio muda huo anaonekana kila siku yani. Yaani kama wiki hivi. Umeona yani I say huwezi kumsemesha pale, yani ukipita pale yani wewe mwenyewe lazima upagawe tu, yani upagawe kabisa yani unapagawa.
Ukimsemesha inakuwaje? Na yeye anakuwa katika mazingira gani labda? Kuna vitu anakuwa anafanya.
Yani anakuwa tu kwa mazingira kajifunika, yani kajifunika afu kama kaganda fulani hivi, yani unaweza ukampita. Yani kama juzi mimi nilikuwa sijamuona, nimepita tu nikamwaga taka ile, narudi hivi ndo nageuka ndo namuona upande wa kushoto upande huu ndo namuona. Mimi kama nimestaajabu tu nimeshtuka, kunisemesha wala mimi nimeogopa sana, nimekimbia nimerudi nyumbani. Umeona?
Yani haongei chochote, yani kasimama tu, yani kasimama, yani hatujamuelewa, ndio maana tumepigia simu wana media mje muone mthibitishe.
mchana. Ikifika mchana inakuwaje?
Mchana, yani mchana hayupo, haonekani. Yani mida kama ya saa 2 saa 1 ndo anaanza kuonekana.
La, mpaka saa ngapi?
Sijafuatilia sana kwa sababu da huwezi kumfuatilia, yani hichi kikumbe kinatisha tena uanze kukifuatilia mpaka saa ngapi blaza yake. Da unaonekana
Mbona unakaa kama jasiri hivi, kwa nini simfuate tu?
Hapana, yani mimi mwenyewe naogopa, yani hapa penyewe ninapofanya interview naogopa, nadhani ni hapo tu yani.
Basi tuenzao kama vipi tukashuhudia na sisi.
Yani I say kiukweli mimi siwezi.
Kwa nini sasa?
Mimi naogopa.
Wewe ndio umetupigia simu tena afu unakuwa tena mwoga.
Mimi naogopa yani mapigia yani kama da.
Eti ndugu zangu mnasemaje hapa? Sasa kwa hiyo mnaogopa.
Anatisha sana.
Sasa nini maana kunipigia simu nije?
Tunaogopa sana si.
Yani mimi wakati na mimi huyu hapa mwenzangu chumba cha pili pale.
Mradi nyewe
Nilivyomwambia kuamini akasema hebu twende. Mimi kweli sikuondoka, nilikomea hapa, nilishindwa hebu muulize hata, yani nilishindwa kabisa hata kwenda kumuona yani. Yani yeye amekaa design anatisha sana yani.
Sasa tunaenda sasa, tushakuja na watu wanataka washuhudie ni kipi ambacho kinaendelea.
Labda kama tunafika tunaishia njiani, hatufiki kabisa.
I see.
Hapo maana
Yani labda tu yani tunamwangalia yani kwa sababu
Tunaonesha tu pale.
mimi hapa nikisimama hapa sioni kitu.
kama umesikia
Twendeni
Sioni kitu.
kama kamera yako inamlika sana, labda tuende tufike sehemu fulani pale utamuona.
yupo.
Yani mida hii atakuwepo yani yuko pale.
Mbona mimi nikisimama sioni kitu sasa hapa watazamaji wanaweza wakaona kama mapicha picha vile.
twende hapa mbali hapa.
Twende tukakuoneshe.
Basi twendeni hata kwa mbali tukashuhudie tu ili tuone ni kipi ambacho kama ni
Hapa mbali twende. Atangulie.
Tangulia bana.
kweli au vipi.
Tangulia.
Ungetangulia.
Panatisha, panatisha.
Asante, tangulia mimi sipajui ndugu zangu.
Panatisha huku.
Inakuwaje tena? Mbona mnakuwa waoga wakati nyewe msha sasa sisi
Panatisha.
Hatufiki mpaka mwisho lakini.
Hatufiki pale pale yani
twende ambapo nyewe mnaishia na sisi tuishie hapa.
Twende.
Mbona sasa ni mapolini huku usiku mnatafutaga nini?
pale tunamwaga taka pale. Pale kuna taka pale.
Tunamwaga taka usiku.
Kuna dampo pale.
Kuna dampo pale tunamwaga taka pale usiku.
Mbona kama mnaogopa?
Mbona kama hayupo?
Sogea sogea pale, sogea sogea pale.
Umeona sasa? Unakuta ni mtu tu alikuwa anawatisha.
Hebu tusogee mbele kidogo.
Tusogee.
Yupo hapo. Baba huyu
Yule pale, yule pale, yule pale, yule pale.
Kuna mtu hapo? Eh?
Umemwona?
Anajificha, anajificha.
Umemwona yule pale?
Yule pale.
Mmeamini?
Pengine anaweza kuwa ni binadamu tu anataka kuwatisha.
Sio binadamu wa kawaida yule.
Sio binadamu yule.
Binadamu huwezi kukaa usiku kama pale, huwezi kukaa.
Binadamu angekuwa kashakimbia. Yaani watu wote tumejikusanya kama hivi angekuwa kashakimbia.
Nyie pengine ni binadamu tu anataka kuwatisha, nyie mnakuwa waoga waoga. Ndugu zangu.
Hamna, sio binadamu.
Kajaribu kidogo nini?
Binadamu akamoja.
Kajaribu kidogo mmoja.
Sasa nyie ndio wenyeji, mimi siwezi nikatangulia mbele wakati nyie wenyeji wangu.
Unaona? Yule. Kama anatembea. Yule. Aondoka.
Ndugu.
Aondoka. Aondoka.
Huyu kama mtu jamani, nyie mnakuwa waoga.
Sio mtu huyu.
Huyo.
Huyu mtu kabisa.
Sio mtu.
Anaondoka.
Brother vipi? Jaribu kuongea naye tuone. Jaribu kuongea naye. Mbona kama mtu jamani, nyie mnakuwa mnaogopa afu
Ongea naye huyu, unaongea naye nini? Mtu ajibu.
Tuongea naye nini sasa? Hatuna hata moja.
Wewe unavaa shuka jeupe?
mwite.
Wewe.
Wewe.
Mwite.
Wewe.
Wanaona kama ni hatari hivi.
Wewe binadamu.
Wewe. Sio binadamu. Hebu nenda wewe.
Nyie sasa mbona mnaogopa mtu yule kabisa yule?
Sio mtu huyo.
Afu je, mnaweza mkawa mnachezewa afu mnakuwa mnawaoga oga.
Hebu sogea mbele kidogo.
Nenda kamuoji basi.
Sasa mimi siwezi nikasogea mbele kwa sababu nyie ndio wenyeji wangu, nyie ndio mmenipigia simu ili tuje tufahamu kipi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo
Anageuka, anageuka,
Anageuka, anageuka, anageuka.
Huyo anageuka.
anageuka, anageuka.
Huyo sio binadamu huyo.
Sio binadamu.
Anageuka, anageuka.
mtu kabisa yule ana miguu, jamani
Anageuka huyo.
Anageuka, anageuka.
mnaogopa. Mnaogopa nini? Simuona anakimbia sasa, nyie mbona mnakuwa oga?
Anapeleka mabano.
Mnakuwa waoga vitu ambavyo vinaeleweka kabisa. Yule ni mtu ambaye anawatishia tu, nyie mnakuwa waoga mpaka mnapigia simu watu mnakuwa mnasumbua.
Hamna, sio kutishia bwana. Sio mambo ya kawaida ujue.
Au sio?
Sio mambo ya kawaida kabisa.
Maana kuzoea kabisa kwa hivi.
Mbona sana anakimbia? Hebu kamvute wewe.
Hatujawahi kutishwa.
Kamvute.
Hapana.
Mtu aweza akatoka kaja tutishe.
Huyo sio mtu wa kawaida huyo.
Stopisha. Stopisha. Jamani, huyu ni mtu sio mchawi. Huyu anaamua tu kuwachezea akili zenu.
Sio mtu
Sio mtu huyu.
Wewe.
sio mtu.
Sio mtu kabisa.
Yule ni mtu.
Brother, sisi
Nyie mnaogopa ogopa nini?
Sio mtu.
Wewe.
na zetu tuna
Wewe ndugu wewe, kama unaamua kuna nini ujue unazingua ujue.
Wewe mtu wa usitishe.
Ujue unazingua.
wamama wote wamekaa huko wanaogopa, huyu sio mtu huyu.
Acha kuwatisha watu wewe. Wewe.
Watu sisi wamelala.
Ujue tukikufuata hapo.
Wamelala, wote wamelala.
Ujue tukikufuata hapo, ujue tukikufuata. Ujue tukikufuata wewe.
Anakuja.
Nakwambia jamani, anakuja huyo.
Anakuja.
Anakuja.
Anakuja.